Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni breaking news. Sasa unaambiwa kwamba jana Zari the Boss Lady alistua watu mitandaoni kwa muda mfupi alafu akafuta.
Kaondoa. Jamani.
Kwa nini aliondoa?
Sasa na kwa nini anafanya hivyo? Eh?
Lakini wambea wakawa wamedaka Yaani kwa mara ya kwanza hata sisi tulipitwa.
Mapema sana. Yaani Of course. Hii lazima tukubali. Zari anafanya matukio ya kushtua, au ndo ile kwamba ile siku anasema kwamba hivi naona mtandaoni pamepoa sana. Mbona hamna cha kuandika, hamna cha kuongea. Kwa yeye kumbe alikuwa ameshaandaa tukio lake. Nataka nifanye tukio mtandaoni pachangamke.
Ngoja kwanza niwaambie, nitoe taarifa.
Ngoja kwanza Nitoe alert kwanza, ni kengele ipige kelele kwanza kwamba Zari kasema hivi na hivi. Kuna nini jamani? Baadaye tukaona Mondi jana tukaona ndo kidogo akachangamsha Instagram baada ya kumposti mtoto wake.
Akachangamsha.
Tukaona mambo sasa yanazidi kuwa mazito. Zari ndo alichokuwa anatafuta ndo hiki sasa. Zari alichokuwa anataka kwamba mtandao imezima, mbona Instagram imepoa?
Lakini sasa baada ya Instagram kuwaka moto, maana yake kwake ikawa maumivu sasa.
Baada ya kuwa imechangamka tena ikawa sio poa.
Ikachangamka kwa upande ambao sio mzuri
Sio mzuri kwake. Kwa sababu alikuwa anataka ichangamke kwa issue nyingine, Issue zake, afu
Labda kwa issue zake. Lakini ikachangamka kwa adui wake.
Inakuja kunachangamka kwa kumuona Dylan yupo pale nyumbani. Lakini Dylan nahisi hana noma naye, lakini labda mwenye noma naye ni Hamisa.
Ni Hamisa. Wanasema mtoto hana makosa.
Kwa sababu Hamisa angeonekana kwa Mondi ndio ingekuwa na ingemuuma zaidi, lakini kwa sababu hakuonekana.
Wewe jana ulikuwa unasema da nali Zari atajisikiaje kama anali atajisikiaje Zari kama akimuona Hamisa anasukwa na Mama Dangote.
Hapo si ingekuwa mbaya zaidi.
Itamuuma sana. Sasa Zari amekaa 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 ameona akaposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule akiwa na mwanaume amemshika kwenye titi hapa, au sio?
Si ndo penye kabisa. Kwenye moyo.
Amemshika kwenye titi hapa.
Kwenye moyo.
Ndo kwenye moyo.
Kashika kwenye moyo.
Lakini si ndo kwenye titi.
Si moyoni, mimi sijui ni kwenye titi. Wewe mimi naona kwenye moyo. Lakini kamshika.
Amemshika hapo kwenye chuchu hapo. Alafu Zari the Boss Lady akakandamiza pia mkono.
Au, alikuwa anamwambia toa. Akamwambia toa basi.
Hamna. Hamna hapo amemkandamiza.
Weka mkono, weka mkono. Sio kwamba toa basi la wewe.
Sasa. Alafu jamaa amejificha huko.
Jamaa haonekani. Hizi si ndo zile mambo za King Bae. Za hizi zile. Mbona utaona tu viatu vya mwanaume, utaona miguu, yaani ni pigo zile zile. Sasa kwa nini lakini anafanya hivi?
Lakini jamaa linaonekana li donate. So bonge la sambro linalo sijui saa gani ya mwanangu.
Na Zari
Hawavagi za buku tano tano hawa, ambao wana date na Zari.
Sasa ni nani mkono mweusi?
Mkono si black kabisa, sio
Jamaa jeusi. Mwafrika mwenzetu.
Mwafrika mwenzetu huyo.
Kwa hiyo sasa Sio kule kule South.
Kwa kutokea Uganda. Eh?
Kule kule South Africa.
Si ndio kutokea Uganda wanaongea Kiganda wote.
Kwa nini wanasema Uganda?
Watu wa nyumbani.
Sema, oh, aise, mbona mimi nashtuka kwanza yani. Kwa nini yani kwa nini asiwe kitu wazi kama kweli huyu ni mtu wake?
Inawezekana ni mtu mkubwa serikalini Uganda.
Okay, kwa maana kwani Uganda ndugu yangu?
Na wewe uko na huko.
South wakati Kwa hiyo ni kumweka tu wazi hata kama ni mtu mkubwa.
South Africa.
Yaani kwa sababu hivi wanavyofanya.
Kwa sababu mapenzi sio dhambi.
Sio dhambi. Labda jamaa labda kama hataki kwamba mimi sitaki kunionyeshe. Lakini hata kama hutaki kunionyesha, kwa nini kaposti hiyo picha mkono huo? Yaani
kuonesha kwamba yupo kwenye Unajua kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba oh Zari, oh ana stress kwa sababu hajawa na mwanaume kwa muda mrefu.
mahusiano.
Na unajua mwanamke asipokuwa na mwanaume kwa muda mrefu alafu bado alikuwa anahitajika kuwa na mwanaume, anaumwa ugonjwa ambao unaitwa chekelea. Unakuwa ni mtu ambaye kwako unakuwa na hasira hasira, hasa ukimuona yule ambaye labda ulikuwa naye katika mahusiano alafu yeye anakula bata tu. Kwa hiyo unakuwa na hasira, lakini sometimes pia unakuwa yani unaugua ugonjwa. Nadhani nikisema chekelea kwa wale ambao ni wanawake waishapatwa na huo ugonjwa, hasa wale mabinti ambao aga wako kwenye boarding school. Ndio maana inafika sehemu wanachukuliwa wale mabinti wanaenda kupelekwa kwenye shule za boarding school za wa kiume pia, wanachanganyikana kule kwa hata siku moja, alafu anarudi kwao.
Okay.
Kwa hiyo hapa hivi inatengeneza kisaikolojia uondokane na ule ugonjwa ambao unaitwa chekelea.
Wanarudi. Mimi nataka niwaone hao, huwa nataka niwaone.
Chekelea maana yake unakuwa sometimes mwanamke anashobokea shobokea sana mwanaume. Yaani akikuona mwanaume anaanza kujichekesha chekesha, ndio maana inaitwa chekelea.
Okay. Mimi sijai nataka hiyo hatua nionage ifike, lakini sisi ambao tumesoma boarding, ambao tumeishi single boys na girls majirani, sioni hiyo special.
Lakini tulikuwa unaona walikuwa wanachukuliwa wanaletwa.
Ilikuwa nafikia hatua mnafanywa hizo huduma.
Wanaletwa. Ile sio kwamba eti wanaletwa kuja pale wanauza sura. Ile ni saikolojia.
Mna share tu idea. Mnasoma.
Kisaikolojia ile inatibu.
Lakini sasa tunarudi kwa Zari.
Inatibu afya. Kwa Zari sasa watu pia walikuwa wanasema kwamba eti ni mwanamke ambaye hana mwanaume kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana anakuwa mtu fulani wa hasira hasira. Lakini hapa sasa anatuonesha kwamba yeye bwana alipo pale, hata kama wambea wanamsema wanamtukana na nini, yeye ana mwanaume wake, na ndio maana hataki kurudi kwa Diamond, kwa sababu Diamond bado anaonekana ana mambo ya ujana ujana mwingi sana. Kwa hiyo huyu hapa itakuwa kwanza ni mtu mzima mwenzake. Mtu mzima mwenzake ambao wanaongea the same language. Ukisema the same language sio nani lugha moja, ila wanakuwa na tabia zinazofanana.
Zinazofanana. Sasa unajua Zari anatafutwa, yeye huwa mimi nimekuja kugundua yeye ndo huwa anatafuta watu wa mchambe akina Mange Kimambi.
Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu kufanya hivi nusu nusu hizi ndo akina utasikia wakina Mange ameanza kujipostisha. Umeona zile wakina Mange wanavyoanzaga. Kwa hiyo sasa hivi alikuwa wapi? Baada ya kufanya nini imekuwa hivi? Unakuta anaanza kuchambwa mdada watu afu ana mind. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa kwa yeye ange kama ameamua kabisa anamposti mzima kwamba tupo wote, yupo na bei na bai wake. Kwa hiyo watu wajue kwamba Zari asije ana mtu, lakini hivi tu nusu nusu hivi mara makucha nini, watu wataza.
Lakini nakumbukaga sijui kwenye interview gani ile iliyopita kipindi Zari amekuja alafu akaja akaondoka, Diamond alisema Zari yupo katika mahusiano yake.
Alisema hiyo yupo.
Alisema kwamba Zari yupo katika mahusiano yake.
Okay.
Kurudiana hamna kitu kama hicho, sisi tu tunalea nini? Tunalea watoto.
Tunalea mtoto.
Yuko na maisha yake na mahusiano yake, anaendelea na maisha yake huko.
Okay.
Kwa hiyo maana yake hata Mondi anajua.
Sawa sawa.
Si ndio hata yeye anaziona, kwani Mondi yeye anaziona pia.
Sasa yani sasa tumjue shemeji, sisi ni shemeji tunamhitaji sisi kwani huyo?
Brother huyu ni brother yako huyo. Kwa hiyo we Diamond nani?
Mshikaji. Mwana, si nani simjui.
Kwa huyu naye atakuwa ni maana yake hata huyu naye atakuwa mwana wako sasa.
Mwana. Mi Zari ni ndugu yangu.
Kama wewe Zari ndugu yako basi huyu atakuwa shemeji yako.
Huyo okay fine. Hiyo ndo nzuri. Shemeji unajua anapewaga kipunga na mashemeji. Unashangaa.
Lakini ukionekana pia unapewa sana kipunga na mashemeji, wewe unaambiwa wewe umeolewa wewe na dada yako.
Yeah, fine.
So angalia isije kafika hiyo sehemu.
Alafu unafungua duka kubwa sana.
Isije kafika hiyo sehemu kaambiwa umeolewa wewe na dada yako.
Vizuri sana.
Unasema kwamba
Lakini anayeteseka si ni mmoja, mimi nakula bata huku. Napewa pesa, anayeshughulika huko ni mtu mwingine.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.